Huku beki akakatiza katikati pale. Yaani anateleza, wewe unamjua Samaki Kambale?
Kambale namjua.
Anateleza. Anateleza, kateleza katikati. Yanga anakwenda kufungwa tarehe 29 ambayo itakuwa siku moja kabla ya fight ya hapa. Hapigwi nyingi.
Kwa namna ambavyo umezifuatilia timu zote mbili, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa sababu mara ya mwisho kukutana wametoka sare pale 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 Zanzibar.
Sare. Moja kati ya mchezo ambao utakuwa mtamu ni ule pale. Kwanza kwa sasa hivi Dar es Salaam Young African inacheza mpira kwa sababu ya mashabiki. Wachezaji ni wale wale washachoka, tunakaa nao baa. Kwa hiyo wanacheza kwa sababu wana hali ya nje ya uwanja. Simba wameshashtukia hilo pengo kwa hali ya nje ya uwanja ile zile na management board ya wakurugenzi funga. Sasa Simba imeshagundua, nimeona mashabiki wa Simba wamesema yes, wakati wetu.
Ndio.
Uwanjani tumeshawakamata, nje ya uwanja tunaenda kuwakamata, kwenye bodi ya wakurugenzi tunaenda kuwakamata. Na hii nitoe onyo kwa mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi za Muungano mwanzo mpaka mwisho, hatujamgusa Mangungu. Umesikia kataja Mangungu kokote?
Hajatajwa.
Umeona Mangungu kataja kokote? Lolote likitokea Mangungu asihusishwe. Mechi mpira una matokeo haya, na ule mpira mechi ya Alhamisi lazima mshindi apatikane.
Ole wao wasikie.
Mbona kama wanahofia
Sio fee, yani naambia kwa sababu watu wanapenda kumpa mzigo mtu fulani. Huko wanachotetea na huko wenzetu kule Jagongwazo wanaenda kumpaga kocha. Unasema kocha aondoke, kocha aondoke. Sisi huko tunamtupiaga Mangungu. Kwa hiyo nimetoa angalizo mapema.
na siku nyingi jina lake halijatajwa.
Yes, toka mashindano yameanza, toka tumeanza kupiga piga watu 3 2 3 2 hajatajwa. Tulikuwa tumenyooka tu. Kwa hiyo naambia kabisa wasije kumtupia fuko la mavi.
Sasa wamtupie nani?
Mwijaku:Yanga, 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 wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia vitu vingi, unajua vitu vingi sana.
Hakuna, ni kupongeza kikosi.
Hapa katikati kulikuwa na mjadala kuhusiana na timu wanasema bwana ilianzishwa na Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM, kwamba kuna baadhi ya timu zinanunua